الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العلي العظيم. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu, siku ya Jumatatu tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, miaka 13 kabla ya mwaka wa hijra ya Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukio zito liliweza kutokea katika historia ya Uislamu, nalo ni tukio la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuweza kupewa masulia, kupewa majukumu, kupewa wadhifa mzito wa kuweza kueneza dini hii tuliyokuwa nayo, dini ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kupewa majukumu haya alikuwa akienda katika jabal ambalo lilikuwa likijulikana kama ni Gharu Hira, akiweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya za kwanza kabisa ambazo zinamshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni aya hizi tulizozisoma sisi mwanzo kabisa wa maelezo yetu, akiambiwa na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Muhammad, soma bismi rabbika alladhi khalaq. Historia ya Uislamu, historia katika ulimwengu, siku hii imeiandika ikiwa ni kama siku tukufu, ikiwa ni kama siku ambayo ni Eid, ni siku kuu miongoni mwa Waislamu. Waislamu siku hii inabidi waitukuze, siku hii inabidi waiheshimu, na siku hii inabidi waiadhimishe katika kila mwaka. Mtume Muhammad akiwa na umri wa miaka 40 anashushiwa wahai wake wa kwanza kabisa. Jibril kwa mara ya kwanza anashuka kwa Mtume Muhammad na kumshushia wahai na kumkabidhi masulia mazito, majukumu mazito aweze kuyafikisha kwa umma wake ambao ni umma huu. Mtume Muhammad kabla ya siku hiyo, Mtume Muhammad wa Makuraishi wote wa Makka walikuwa wanamfahamu kwamba ni muaminifu, vile vile ni msemaji ukweli, vile vile sio mrongo, vile vile sio bakhili, vile vile sio mwenye khiana. Sifa zote nzuri Mtume Muhammad alikuwa akisifika mpaka akapewa jina maarufu akiwa anaitwa kwamba ni As-Sadiqul Amin, kwamba ni msema ukweli mwenye uaminifu. Tunaporejea katika riwayat kuielezea siku hii ya leo, nitatabaruku na riwaya ya Al-Imamu Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema kwamba ba'atha Allahu azza wa jalla Muhammadan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam rahmatan lil alamin, hali ya kuwa ni rehma kwa vilimwengu vyote, viumbe wote waliokuwepo ulimwenguni, Mtume Muhammad kwa wao ni rehma. Fi 27 min Rajab, katika tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Anasema Al-Imamu Al-Kadhim, faman sama dhalika al-yawm, mwenye kufunga siku hiyo ya tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, kataba Allahu lahu siyama 60 shahara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuandikia thawabu za yule mtu ambaye amefunga siku miezi 60. Na katika baadhi ya riwaya nyingine, kataba Allahu lahu siyama 70 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia mtu yule thawabu za yule mtu ambaye amefunga miaka 70. Inshallah sote tunayo furaha, tunayo bashasha na kwa kuweza kufikiwa na siku hii ya leo ambayo inasadifu kabisa siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi aliweza kupewa utume na masulia ya kuitangaza dini hii ya Uislamu. Sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.